Baada ya zoezi hilo, moja kwa moja aliyetuandalia keki usiku amekwisha wasili na anaanza kutoa maelekezo kwa malkia wetu. Studio tupeleke. Naomba uchukue kisu. Naomba uchukue kisu. Chukua kisu. Baada ya kuchukua kisu, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono juu. Tena, tena juu. Best bodyguard, naomba uweke uzito kwa mkono wa dada yako. Anakuambia nakutakia kila laheri katika maisha ambayo utakwenda kuyaanza. Mbele yako kuna keki nyingi sana, lakini tunakupa ruksa muda huu kwa ajili ya kuchagua keki unayotaka kukata wewe. Studio mpeleke. Wakati akikata, naomba kina mama nisikie vigelegele vingi sana kwake. Sijasikia vigelegele vingi.
Kumbe ni kwa neema tu, kumbe ni kwa neema, neema, neema ya Mungu ni neema imetuhifadhi.
Moja kwa moja anatutengenezea vipande vidogo vidogo.
Kumbe ni kwa neema tu, kumbe ni kwa neema, neema, neema ya Mungu ni neema imetuhifadhi.
Kumbe ni kwa neema. Anatengeneza kwa umakini kabisa vipande vidogo vidogo.
Asubuhi na mchana wewe, jioni na usiku, angalia hiyo neema we mpendwa, ilivyotubeba.
Baada ya hapo anaweka kwenye meza. Aliyetuandalia keki usiku yuko vizuri.
Tulimpa nini Mungu sisi hata tuwe jinsi tulivyo?
Studio bodyguard, naomba nikupe ruksa. Hata ukiweka sahani chini, weka sahani chini tu kwenye meza. Weka sahani kwenye meza. Naomba nikupe ruksa sasa. Angalia kipande kizuri ambacho unajua kabisa kwamba hiki takwenda kumlisha dada yangu. Angalia kipande kizuri. Baada ya hapo naomba tugeukiane. Mgeukie dada. Mwambie dada tumeishi vizuri kwa utaratibu wote na kutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akasimama na wewe. Makofi mengi na vigelegele kwake. Wakati tukiendelea kumumunya Dr. Martha, niangalizie na wewe kipande kizuri ambacho najua kabisa kwamba bodyguard wangu tumefanya kazi, amenilinda tangu asubuhi mpaka mida hii, lakini bado tumekuwa wote akiendelea kunilinda. Studio anakwenda kumlisha kaka yake na kumshukuru kwa heshima kubwa. Kina mama vigelegele, mtoto wa Kisukuma goti asili yake.
Kwa neema ya Mungu,
Asante